You guys, gospel singers, let me tell you one thing. Hebu niwaambie kitu kimoja, watu wanaimbanga gospel. Kuna kitu fulani Mungu anatakanga sana tukue tunakifanya. Na ameipeana kama sheria kuu kwa waimbaji. Anasema kwamba yeye anawatafuta waabuduo halisi wanaoabudu katika roho na kweli, who are worshiping God in truth and spirit. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi kama waimbaji tuna feelingi njia moja, ingine tunaisimamisha imara. Wakati mwingine tunaimba katika roho lakini sio kweli. Wakati mwingine tunaimba kwa kweli lakini sio kwa roho. Njia moja ya kufanya ama ya kukustahimili uwe mwabudu halisi anayeabudu katika roho na kweli. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya, accept the power of the Holy Spirit. Yaani kubali Roho Mtakatifu akuongoze kwa kila sehemu utakayoipiga kwenye kuabudu kwako. Ha? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima ukuwe kama mwana wa Mungu. Ukitaka Mungu akutafute, lazima ukuwe kama mwana wa Mungu. Njia moja ya kuwa kama mwana wa Mungu ama kuwa kama Mungu, Mungu anasema kwamba yeye ni mwenye haki na yeyote atakayekuwa wa haki kama nilivyo wa haki ataitwa ama ataitanishwa na jina yangu. Kitu cha kwanza cha kuwa mwana wa Mungu,